Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani. Ya man idha qultu maulaya labbani. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin. Fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahma fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik. Tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min sana'atik. Alhamdulillahi alladhi ahsahu liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi wa yasjud wa litimi munajatihi yas'al 'abidu wa la yaghdud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Idha qusida bil 'amali suqul 'abdi fa innahu yaqsud subhanahu. Subhanahu karamuhu as-sayyah wala yahtaju ila an yuqala judjud. Jaddid at-taslima li sifatihi mustaqiman judjud. Man shabbaha wa aqala lam yarshud. Ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud. Ama an taqula fi al-Qur'ani bi ra'yika fa innaka tabrud. Ala kayfa i'tikaduhum ya ahla al-khair? Inna Sulaymana tafaqqada at-tayr wa qala ma li la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man yurshid bil-ukufi ala babihi wa la yarshud. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa muallimana wa mu'azzimana wa safiyana Muhammad Rasulullah, Muhammad sayyidul bashar al-ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ma'ashara al-hadirun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha salatan دائمة مستمرة إلى يوم نلقاك. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا إنا نسألك العلى من الجنة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، إنك سميع مجيب الدعوات، إنك سميع مجيب الدعوات، إنك سميع عليم، وأنت تسمع الدعاء إذا ندعوك يا ربنا. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. يا حي يا قيوم يا مجيب السماوات، لا إله إلا أنت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. لا زلنا نتحدث عن قصص الأنبياء، وما زال نخط خطوتنا من قصة سيدنا وحبيبنا آدم عليه الصلاة والسلام. فلقد انتهى قصته في أيام الماضية، ونحن اليوم نستمر في حلقة جديدة مع قصة سيدنا إدريس عليه الصلاة والسلام. اللهم إنا نسألك السلامة عندنا. Watukufu Islam, katika wiki iliyopita tulimaliza mishwari alhayati Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia awali ya habari yake biidhnillahi, kwa kutuwezesha kwake na kwa idhini yake tulizungumza mpaka tukafikia mahala tumeridhika kumzungumza Nabiyullah Idris. Ma nakhtimuhu kulla shay, hatukummaliza kila kitu Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, kwamba tumezungumza kutokea mwanzo na hatukuacha katika chochote katika maisha yake mpaka mwisho wake, abadan abadan. Tulizungumza nukta muktabasat, iwe ni lahadhat iweze kubadilisha labda sunan ya maisha yetu, au iweze kubadilisha tartib na njia tulizojiwekea katika maisha yetu. Na haya tunayoyazungumza watukufu wa Islam, tunayahitaji yatoke katika maneno yaende kuwa ni vitendo. Tusiridhike kwamba tunayozungumza yabaki katika maneno peke yake, yasifanyiwe vitendo. Inapendeza Muislamu anapozungumziwa jambo lile akalichukua na kuliingiza katika maisha yake, kulitekeleza jambo lile. Ikiwa amekuta kupitia habari hizi za waliopita kabla yake, kuna mtu alifanya kosa baada ya kuwa alipewa amri, basi kosa lile yeye asije akalirejea, alibadilishe kosa lile kwake kuwa ni rahma na alitekeleze. Na ikiwa kuna makatazo, watu wamekatazwa, lakini watu bado walikuta katika habari za waliopita kabla yake wanazifanya, basi yeye asije akaingiza katika maisha yake kuchelea, asije akapata kama yale walioyapata ndugu zetu waliopita kabla yetu. Ndio maana ya kuleta Qisasul Anbiya mbele zenu. Hii sio wasaili turafia Kwamba labda ni entertainment, tumeweka burudani, tunaweka kwamba ni system ya msikiti wetu kwamba tuburudishane kwa habari hizi za mitume waliopita. Abadan. Tulizungumza awali ya mazungumzo yetu ya visa vya mitume hawa kwamba Mwenyezi Mungu ametoa notification katika Qur'ani, Waislamu amewapa tanbihi ya maana kuhusu hizi habari za mitume. Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Laqad kana fi qasasihim ibra, hakika imekuwa katika visa vyao hawa mabwana kuna mazingatio. Lakini nani wenye kupata mazingatio hayo? Ulil albab. Tena Mwenyezi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara, si kwamba ni hadithi zilizotungwa, hadithi za uongo, labda mtu amekaa amekosa kazi akatunga, au Allah ameona kuipamba Qur'ani yake ni kuandika hadithi za mitume katika Qur'ani hiyo. Abadan, hizi si hadithi za kutungwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Hizi zimekuwa ni habari za kweli zenye bayana ndani yake, zenye tafsiri ndani yake, na inakwenda kuwa ni mazingatio kwa wale watu ambao wameshaongozwa na wamepewa rahma na Mwenyezi Mungu katika kaumu ya watu waliokuwa waumini. Na tukazungumza tena Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pia amezungumza Suratu Hud kama sikosei, amesema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Hizi habari tunazokupa Muhammad za visa vya mitume, ma nuthabbitu bihi fuadak, tunataka tukautie nguvu au tukautie nguvu moyo wako, kifua chako kiwe kina nguvu. Ma nuthabbitu bihi fuadak, kifua hicho tunataka sisi kukipa nguvu. Wajaaka fi hadhihi alhaqu wa maw'idhatun lilmu'minin, na wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin, na kwa hakika imekuja hii kwako haki, yani Qur'ani, wa maw'idha, na ndani yake kuna mawaidha makubwa kupitia habari hizi za waliopita kabla yetu, wa dhikra, na kuna ukumbusho, watu wanapata kukumbuka kupitia habari hizi lilmu'minin, watu ambao ni wenye imani, wenye ucha Mungu, wanaweza kupata ibra kupitia habari hizi. Kwa ma kana hadithan yuftar, si kwamba tumekosa kazi hizi, hapana, bali tunazo kazi za kufanya, lakini hizi ni miongoni mwa kazi ambazo Allah anazipenda. Na tena tuone namna gani Allah anapozipenda kazi hizi. Msikilize mwenyewe katika Qur'ani anapozungumza Suratu Saf, anasemaje Allah? Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin in kuntum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlokuwa mna imani, hal adullukum ala tijara, nisiwafundishe biashara, tunjikum min adhabin alim, itakuokoeni kutokamana na adhabu yenye kuumiza, adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Tu'minuna billahi wa rasuli, muaminini Mola wenu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, na piganeni, jitoleeni katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kwenu ikiwa mnatambua. Kwa hiyo wenye kutambua peke yao ndio wenye haja na hii aya, wenye kuhusishwa na hii aya. Hussisat hadhihi alayat lilladhina ya'lamuna anfusahum wa amwaluhum inda Allah, wale wanaokuta wenye kutambua hadhi zao, nafsi zao, mali zao kwa Mwenyezi Mungu, hawa ndio wenye kuhusishwa katika hii aya. Lakini kwa mtu asiyojitambua, ndio ile hadithi tulizozungumza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma khuliqa al-aql. Tulizungumza awali ya mazungumzo yetu tulizokuwa tukipita nyakati za nyuma. Thumma khuliqa al-aql, Mwenyezi Mungu aliiumba akili. Faqala lahu, akaiambia akili ile, biizzati wa jalali, ewe akili, kwa nguvu yangu na kwa izza yangu, la ukammilannaka fi man ahbabtu wala anqusannaka fi man abghadhtu, nitakukamilisha akili kwa ninaowapenda na nitakupunguza akili kwa ninaowachukia. Kwa hiyo sasa akili mwenye nayo ni yule mwenye kuitambua nafsi yake na akafanya matendo yatakayomfaa baada ya kufa. Lakini mwenye kukosa akili ni yule mwenye kutamani kwa Mwenyezi Mungu matarajio na anafanya matendo ambayo anataraji Mungu atamlipa kwa yale anayoyafanya. Ndio Mtume alisema katika hadithi, alkais, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, anaihesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya matendo yatakayomfaa baada ya kufa. Wal ajiz, na mtu mbumbavu, man yatba'u nafsahu hawa, kwanza anafuata matamanio yake. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, je, hamkumuona yule ambaye amechukua matamanio yake kuwa ndio Mungu, anayeabudia matamanio yake? Kwa hiyo yatba'u nafsahu hawa, anafuata matamanio yake na anataraji kwa matamanio yake, watamanna ala Allahi ama, halafu mwisho wa siku anatamani ati Mola amlipe. Ndio wale wanafanya maasi katika dunia, kisha mwisho wa siku arju min Allahi khaira, nategemea kwa Mwenyezi Mungu kheri. Ad-dunya saa wa nafsu tamaa au idha alqanaa. Anasema mwenye kusema ad-dunya saa ij'alha qaa, hii dunia ni saa moja tu, basi hilo saa moja hebu utengeneza taa yako, mwabudu vyema Mola wako. Ad-dunya saa ij'alha taa wa nafsu tamaa au idha alqanaa, na nafsi ina utu ya kuipenda hili saa moja tu duniani. Kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm. Hebu niambieni, mumekaa muda gani duniani? Tumekaa siku moja tu au baadhi ya siku hapa duniani. Siku au baadhi ya siku. Kwa hiyo sasa saa dunia ni saa moja. Wa nafsu tamaa, na nafsi ina kawaida ya kutamani mengi katika hilo saa moja lililopo duniani. Au idha alqanaa, ilazimishe nafsi yako kukinai katika kilichopo katika dunia. Nakumbuka wiki iliyopita tulizungumza watoto wawili wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, alayhi salah wassalam, Habil wa Qabil. Na tuliona makosa yao au tuliona makosa ya mtoto mmoja katika wawili hawa. Sunna iliyopelekwa kwa Adam, mmoja alipinga sunna ile na Mwenyezi Mungu akajalia yule aliyeipinga sunna ile ni kuwa mmoja miongoni mwa watu wa motoni, kwa sababu kapinga amri ya mtume baada ya amri ya mtume imetoka. Na mwingine ametunukiwa viwanja vya peponi ambaye ni Habil, kwa sababu sunna iliyowekwa aliikubali. Na kama tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri kabisa, tunakumbuka Adam alikuwa amepata sakratul mauti katika nyakati zake za mwisho ulimwenguni, akawatuma watoto wake kutokamana na uchu wa kutamani matunda yaliyopo peponi. Aliwaita wale watoto wake, inasema na wenye kusema katika kibaru sahaba Rasulillah wanasema, lamma hadarat alwafatu li Adam alayhi salatu wassalam, ulipomfika sasa muda wa kuiacha dunia Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, nada ibnahu au nada banahu, akawaita watoto wake. Nada banihi, akawaita watoto wake. Faqala lahum, akasema kuambia watoto wake, ya abnai, enyi watoto wangu, inni ashtahi thimari aljanna, mimi nimepata uchu wa kuyatamani matunda ya peponi. Fati bihi, naombeni kanitafutieni mimi matunda hayo ya peponi. Watoto wale wakatoka kuzunguka miraran wa tikraran, yabhathuna liabihim athimari aljanna, wanatafuta kwa ajili ya baba yao matunda ya peponi.
Wakiwa wanazunguka watoto wale, wanasema faaqbalathum almalaika, wakawakabili malaika, malaika wakatomoza mbele yao. Walipofika wakawauliza, ila aina tatlubuna wa ila aina turidun, ma tatlubun wa ila aina turidun, munahitajia nini na munaelekea wapi? Watoto wale kwa sababu tayari wanakijua nini wanakitafuta na wapi wanaelekea, wakawaambia wale malaika, wahum yahmiluna alkafanu min aljanna wa hanutan min aljanna, wamebeba wale malaika pamba za peponi, wamebeba na sanda za peponi. Ndivyo walivyowaona malaika wale. Watoto wakawaambia malaika, nahnu natlubu thimari aljanna lianna abana yashtahi biha, sisi tunawahitajia au tunahitajia matunda ya peponi kwa sababu baba yetu anayehitajia matunda hayo ya peponi. Fa innahu maridhun, baba yetu ni mgonjwa sana, tunataka tumpelekee matunda hayo ya peponi. La'allahu yakuna shifaan lah au la'allaha takuna shifaan lah, huenda matunda hayo yakawa ni shifaa kwake, tunataka kumtafutia tumpelekee. Malaika wakawaambia, irji'u ila abikum falaqad qudiya qadaa, rudini kwa baba yenu, kwa hakika baba yenu ameshafikiwa na hali si ya kawaida, imeshamfika hukumu baba yenu. Faraja'u ila abihim, wote watoto wale sasa wakarudi kwa baba yao. Faidha bihawa, mara wakamkuta bibi Hawa yuko pale mbele, au yuko naam, yuko mbele ya mume wake akiwa amemuinamia, anamuona yupo katika hali nzito ya sakaratul maut. Nabiyullahi Adam alipoona watoto wake akajua kwamba hii ni saa yangu ya mwisho katika ulimwengu huu kuondoka. Akamwambia mke wake pamoja na watoto wake, ibtaidu anni, naombeni kwa pamoja kaeni mbali kidogo na mimi. Thumma truku, kisha acheni makana lilmalaika, sehemu kwa ajili ya malaika, tokeni kisha acheni sehemu kwa ajili ya malaika wapite. Wakapita wale mabwana, wakaingia zao malaika. Walipofika malaika wale wakamzunguka Nabiyullahi Adam, lengo liyakhruja min jasadihi ruhu, wapate kuitoa ile roho katika kiwiliwili chake. Malakal mauti alipokuja akamwambia, jitu qabidan ya Adam, leo nimekuja kuichukua roho yako ewe Adam. Adam akasema, falaqad bakia 40 sanatan min umri, mbona mimi nikiangalia umri wangu na upate umebakia miaka 40. Kwa nini mnataka kunitoa roho na nimebakisha miaka 40 katika umri wangu? Malakal mauti akamwambia, falaqad tu'ti biha ila ibnuka Dawuda min qabl, kwa hakika umri wako uliobakia ulishampatia mwanao Daud hapo kabla. Tunakumbuka Nabiyullahi Daud aligawiwa umri miaka 40 na babake Adam, na tulieleza historia kidogo kuhusu kugaiwa umri Nabiyullahi Daud na babake. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Adam baada ya kutoa salamu Adam na kuitikiwa na malaika salamu ile, akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Adam fahadhihi tahiyatuka anta wa dhurriyatak, hiyo ndio itakuwa ni salamu yako pamoja na kizazi chako. Faqala Adam, Adam akasema, wama dhurriyati ya Rabbi, hivi mimi kizazi changu ndio kipi ewe Mola wangu? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akamwambia, ikhtar ihda yadayya ya Adam, chagua mkono wangu wowote unaoupenda ewe Adam. Faqala Adam akhtaru yaminuk, akasema anachagua mkono wako wa kulia. Wakilta yaday rabbuna yamin, na mikono ya Mwenyezi Mungu yote ni ya upande wa kulia. Mwenyezi Mungu baada ya kumsikia Adam amesema anachagua mkono wa kulia, fabasata Allahu yadahu ilayhi, akamnyoshea Mwenyezi Mungu mkono wake Nabiyullahi Adam, akamwambia ya Adam, unzur man huwa kainun fi dhurriyatika fi kaffi rrahman, unzur man huwa kainun min dhurriyatika fi kaffi rrahman, angalia katika mkono wangu, hawa wote unaowaona hapa ni katika vizazi vyako vyote utakavyokuja kuviona, vyote hivi unavyoviona na wote unaoona hapa ni katika vizazi vyako ewe Adam. Adam alayhi salatu wassalam akitizama vizuri faidha birijalun afwahuhum min nurin, akakutana na watu vifua vyao vinatoka miangaza ya nuru. Faidha birajulin ajaba Adam binurihi, Kuna mmoja katika wale nuru yake ilikuwa inawaka mno vizuri zaidi kuliko ni zile nuru za wale wengine. Akamuuliza, ya Rabbi, man hadha, huyu hapa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Adam, hadha ibnuka Daud, huyo ni mtoto wako anaitwa Daud. Ni mtoto wako Daud. Akamwambia, kam ja'alta lahu min umri, umemjalia umri gani katika dunia huyu? Akamwambia, ja'altu lahu sittuna, nimemjalia huyo bwana awe na umri wa miaka 60 katika ardhi. Nabiyullahi Adam akasema, ya Rab, fakammil lahu ila an yazida mi'ata sana min umri, mzidishie huyu bwana katika umri wake iwe ni miaka 100 aishi, toa katika umri wangu miaka 40. Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad fa'ala dhalika ya Adam, hilo tayari nimeshalifanya. Kwa hiyo sasa siku hii ya mauti yake Adam anasema, nimebakiwa na miaka 40, kwa nini mnataka kunitoa roho tena na nimebakisha umri wangu? Malaika anamwambia, ulishampa umri wa miaka 40 Nabiyullahi Daudi ibnuka, mtoto wako ambaye anakuja huko baadaye hujamkuta. Na hapo ndipo roho yake Nabiyullahi Adam fafadat min ruhihi ila bariha, ikarudi kwa Mola wake roho ile. Thumma akhadhahu, kisha wale malaika wakamchukua ule mwili wa Adam, faghasaluhu, wakaukosha ule mwili wa Adam, wakafanuhu, kisha wakauvisha sanda mwili wa Adam, wasallu alayhi, kisha wakausalia mwili wa Adam, thumma dafanuhu, kisha wakamzika Nabiyullahi Adam vizuri. Kisha baada ya kumzika Nabiyullahi Adam, wakarudi malaika wale kwa watoto wa Adam, akawaambia fahadhihi min sunnatikum, hii ndio itakuwa ni katika sunna yenu. Fahadhihi min sunnatikum, hii ndio katika sunna yenu. Kwa hiyo tokea kipindi hicho ikawa Adam yeye ndiye aliyetufungulia asli ya uzikwaji katika sunna na taratibu njema ambazo Muislamu anatakiwa kuzikwa nazo. Alghuslu alai, thumma ba'da alghuslu kafnun, thumma ba'da alkafnu sallu alai, thumma ba'da as-salati alayhi ad-dafnu ilayhi. Kukoshwa, kupewa sanda, kusaliwa na kuzikwa. Hizi taratibu lazima afanyiwe maiti katika kila maiti ya Kiislamu. Thumma kubirat almalaikatu ilayhi arba'a, kisha malaika wale walipiga takbira nne kwa yule maiti Nabiyullahi Adam, walipiga takbira nne, na hii ni kuonyesha sunna ya kwamba maiti sharti apigiwe takbira nne. Sallu alayya salatan la rukua laha wala sujuda la'alla Allaha yarhamuni. Utasaliwa sala ambayo haina rukuu, haina sujudu, asa Mola wako atakurehemu kwa sala hiyo. Limadha hadhihi sala la rukua laha wala sujuda laha, kwa nini hii sala haina rukui wala haina sujudi? Kwa nini? La sujuda laha, sala hii haina sujud. Lianna hadha almayit, hakika ya huyu mayit, in kana yusalli fi hayati, ikiwa alikuwa anasali katika uhai wake, falaqad sajada min qabl, basi alishasujudu tayari huyu bwana. Hakuna haja ya kusema tusujudu tena wakati tayari alishakuwa mwenyewe duniani anasujudu kabla ya kifo chake. Falimadha la sijda laha, kwa nini haina sijda sala hii? In kana hadha almayit la yusalli au lam yusalli min qabl, huyu bwana kama ilikuwa hasali katika wakati huo wa uhai wake, fala hajata lahu an tasjuda ilayhi, hakuna haja yoyote ya kumsujudia wakati yeye mwenyewe alikuwa hataki kusujudu katika uhai wake. Ndio maana mtu anasalia salatan la rukua laha wala sujuda laha la'alla Allah yarhama, Mola huenda akampa rahamu. Ndio maana anamsalia, wanasaliwa pasi na rukui, pasi na sijda. Hadhihi min sunnatikum, hii ndo katika sunna yenu. Katika riwaya hadhihi min sunnatikum, hii ni katika sunna zenu. Kwa hiyo watu wakachukua sunna ile. Walakinna narji'u qalilan fi hayati Adam, hebu kidogo turudi katika haya maisha ya Adam. Alifanya nini? Kwa kuwa alimkosa mtoto wake Qabil, Na alishamkosa mtoto wake Habil. Habil alitawafu, alikufa baada ya kuuliwa, na Qabil alishaingizwa katika idadi ya makundi ya watu waovu. Kwa hiyo sasa kitendo hicho Adam hakumchukulia mwanawe Qabil ataweza kuongoza umma, kwa sababu Allah kashamfanya minat-taghin, katika watu waovu. Kwa hiyo inasemwa katika wenye kusema ulamaul kibriya wakasema walazima, anasema walazima Shith bi'abai amri abihi. Sasa ikamlazim Nabiyullah Shith kuchukua amri ya babake. Na inasemwa pia lamma hadarat almaut au lamma hadarat Adam alwafatu, kipindi Adam sasa anaanza kukata roho, falaqad ahida ila ibnihi Shith, alimwita mtoto wake Shith, akamwita mbele yake akamwambia, ya Shith, uallimuka saa min saati al-laili wan-nahar, na kufundisha nyakati katika nyakati za usiku na mchana, wa ibada min tilka saat, na nakufundisha sasa kufanya ibada katika hizi nyakati ambazo zipo katika ulimwengu unaoishi, ewe mwanangu. Wa uallimuka bitufan, na ninakwambia pia kutakuja kutokezea tufan. Tufani hiyo itakuja min ba'dik, baada yako wewe itakuja kutokezea tufan. Tufan manake gharika ya maji ambayo ilikuja ikatokezea wakati wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo falaqad a'lamahu bitufan min ba'di dhalik, alimfundisha kwamba kutakuja kutokezea tufan baada ya hapo. Kwa hiyo ajiandae, hajui kama ni zama zake au zama za mtu gani, lakini Allah alishamwambia itakuja kutokezea tufan kubwa katika ulimwengu, maji yataingia katika ulimwengu kutoka mashriqi al-ard wa maghrib al-ard, janub wa sharq, yote maji yatakuja kwa pamoja na kuwagharikisha viumbe wake waliokuwepo katika ulimwengu huu. Walaqad intaha almiladu min Shith, na kwa hakika uzazi ulimalizika wote isipokuwa kwa huyu mtoto anayeitwa Shith. Kana nabiyan, huyu Shith kwanza alikuwa ni nabii baada nabiyullah Adam, baada ya nabii wa Mwenyezi Mungu Adam. Ndio maana inasema katika aqwalat, falaqad kana Shithu, na kwa hakika Shith alayhi salatu wassalam kana nabiyan baada Adam, alikuwa ni mtume baada ya nabiyullah Adam Shith. Na tena tunaambiwa vyema kwamba huyu Shith, huyu kijana anaitwa Shith, mtoto wa nabiyullah Adam, unabii wake. Falaqad anzala Allahu alayhi 50 sahifa, Mwenyezi Mungu alimteremshia kurasa 50 hizo apate kuzisoma na awaongoze watu wake. Ndio ile aya tuliyokuwa tukisoma katika Qur'anu Karim, Suratul Baqara, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ikukijienu uongofu wetu, uongofu ni katika hizi suhufi ambazo zilikuwa zikiteremshwa na Mwenyezi Mungu kwa mitume wake mbalimbali. Kwa Shith aliteremshiwa katika suhufi sahafa Mwenyezi Mungu takriban 50 alikuwa anazo na zinamuongoza sahifa zile Nabiyullah Shith. Ndio katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha anzala li Adama mi'ata sahifa wa arba'a sahaf wa anzala ala Shithu 50 sahifa. Mwenyezi Mungu alianza kuteremsha kurasa takriban 100 mpaka 104, takriban zote hizi ni sahifa ambazo alizituma kwa Nabiyullah Adam alayhi salatu wassalam, na akamteremshia Nabiyullah Shith takriban karatasi kama 50. Kwa hiyo Nabiyullah Adam alimpa wasia mtoto wake aendeleze taratibu ambazo Allah jalla jalalu alishakuwa tayari kuziongoza zile katika ulimwengu huu. Nabiyullah Adam baada ya kuacha wasia ule na akatawafu katika ulimwengu huu, kama ninavyokuambieni watukufu wa Islam, kizazi cha Nabiyullah Adam kilimalizika, lakini kizazi cha Nabiyullah Shith kikawa kinaendelea. Shith alipokuwa zake mtu mzima sasa inasema faausa Shithu ibnahu yuqalu lahu Anush. Shith na yeye alipokuwa sasa mtu mzima, sasa lile jambo la kuwaongoza watu akampa mtoto wake anayoitwa Anush. Anush baada kubarati, baada ya kukua kwake sasa Anush Faakramahu Allahu bilmaulid au faakramahu Allahu bilwilad, Mwenyezi Mungu akampa uzazi. Fajaalahu ibnu yusamma Qinan, akamjalia mtoto anaitwa Qinan. Kwa hiyo Qinan akapewa wasia kutoka kwa baba yake Nabiyullahi, kutoka kwa baba yake Anush, ambao wasia huyu Anush aliubeba kwa Nabiyullahi Shith. Kwa hiyo Qinan, thumma ba'dahu, baada yake yeye, huwa ibnuhu, mtoto wake, yuqalu lahu Mahlail, anaitwa Mahlail. Kwa Mahlail akabebeshwa wasia na baba yake anayoitwa Qinan. Qinan alichukua wasia kutoka kwa baba yake anaitwa Anush. Anush alichukua wasia kutoka kwa Nabiyullah Shith. Shith kachukua wasia kutoka kwa baba yake Adam. Kwa hiyo wasia unakwenda kutoka babu kwenda babu, kubratan ala kubra, watu wazima kwa watu wazima. Sasa awalu, mtu wa mwanzo, awalu man qataa al-ashjar, mtu wa mwanzo aliyeanza kukata miti katika huu ulimwengu, huwa Mahlail, ni huyu kijana anaitwa Mahlail. Wa awalu man bana almadain, na mtu wa mwanzo alioanza kutengeneza miji. Ukisikia kama kulikuwa kuna miji nyakati hizo, basi aliyekuwa mtu wa mwanzo kutengeneza miji Mahlail, ni huyu mtoto anaitwa Mahlail, kitukuu cha Nabiyullah Shith na Adam alayhi salatu wassalam. Wa awwalu man bana madinatu Babil, na aliyeutengeneza mji unaoitwa Babylon ni huyu kijana anaitwa Mahlail. Kwa hiyo pale huyu Iblis laanatullah, kwa sababu ameteremshiwa katika ardhi zile za Babylon, kwa hiyo pale ndipo Iblis akaanza kuwafundisha watu uchawi. Lakini katika zama zake huyu Mahlail alihakikisha vikali, anamtandika kwa viboko na anamtandika vikali mno, biadhabin alim, kwa adhabu ya kuumiza huyu Iblis, na asikae karibu na kuwapoteza poteza watu, kwa sababu Iblis bado alikuwa anaumiza kichwa na akiangalia ni kwa mianya gani naweza nikawapoteza watu, kwa sababu alishachukua azma. Qala rabbi fabima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Alishasema Iblis, e Mola wangu, wallahi ninakuapia, fabima aghwaytani, kwa kuwa umeshanitoa katika rahma zako, la uzayyinanna lahum, nitawapoteza fil ardhi, katika hiyo ardhi utakayowapeleka, wala ughwiyannahum ajma'in. Tena ili jambo analihakikisha huyu bwana ya kwamba nitawapoteza na nitawaghariki na nitawaingiza katika moto wa jahannam, watakuwa ni wengi mno sana. Wala tajidu aktharahum shakirin, hutopata wengi wenye kukushukuru Mola wangu. Alisema maneno haya Iblis laanatullah. Kwa sasa tuone na mtoto huyu Mahlail alivyokuwa akipambana vikali na Iblis katika ardhi ile ya Babil. Wakati ule tayari alishaitengeneza mji huu na alikuwa akiishi pale pale katika ardhi ya Babil. Huyu kijana anaitwa Mahlail. Wa kana lahu tajun adhim. Tena huyu kijana Mahlail hakuwa tu mtu ovyo ovyo, hakuwa tu mtu hohe hahe, bali alikuwa ni mtu ehe. Maanake kwamba alikuwa ni mtu mwenye vyeo, mtu mwenye nafasi, mtu innahu ladhu hadhin adhim. Kwa hakika alikuwa ana cheo kilichokuwa cha hali ya juu, watu walikuwa wakimpa heshima yake. Huyu kijana anaitwa Mahlail. Baada yake yeye Mahlail alipata mtoto anaitwa Yard. Yard akachukua wasia kutoka kwa baba yake Mahlail. Baada ya kubeba wasia wa baba yake Mahlail, Yard naye akakuwa mtu mzima, akapata mtoto anaitwa Khanukh, wa Khanukh huwa Idris alayhi salatu wassalam. Sasa na Khanukh ndio huyo mwenyewe Idris alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tunaye mtume mwingine anaitwa Idris alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani kuonyesha tu kwamba alimleta mtume wake huyu anayeitwa Idris. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana nabii innahu kana. Mwenyezi Mungu anasema nakumbuka katika kitabu cha Idris, hakika yake Kana nabiyan, annahu kana siddiqan nabiyya, hakika yake alikuwa ni mtume mkweli, alafu alikuwa ni nabii. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah anasema taja, kumbuka habari za Nabiyullah Idris. Allah hakumtaja sana, na kisa ya Nabiyullah haikuwa ni kisa mutawala, ni kisa refu kama ilivyokuwa kisa za anbiya min ba'di, mitume waliokuja baada yake. Haikuwa refu sana kisa hichi cha Nabiyullah Idris. Kisa chake Mwenyezi Mungu alitosheka kukieleza ulamaul kibriya, na wao walikuja wakamzungumza kutokamana na zile aqwalat ambazo yajiduna katika alam waliopokuwepo, katika ulimwengu waliokuwepo, wamekuta habari zake Idris, walichukua wakaunganisha matukio, na ndio leo tunayo katika vitabu tunasoma habari zao mitume hawa. Innahu kana siddiqan fa Idris, hakika ya Idris, falaqad athna Allahu wa wassafahu, hakika ya Mwenyezi Mungu amemsifu na amempamba binubuwata wasiddiqiyya, kampamba kwa utume na akampamba kwa uaminifu au ukweli uliokuwepo ndani yake. Siddiqan nabiyya, Allah kampamba kwa kitu hicho. Ulama wanasema fakana Idris awwalu nabiy min bani Adama ba'da Adama wa Shith alayhim assalatu wassalam. Akawa Idris ni mtu wa kwanza kupewa utume. Sasa angalia kizazi cha Shith, hapakuwa na mtume mwingine tena pale. Falaqad adraka min hayati Adama, kwa hakika aliadiriki maisha, yani alipata uhai wake Nabiyullah Idris baada ya miaka 308 sinin, takriban miaka 308 kutoka afe Nabii Adam, miaka 308 ndio anakuja kuwa yeye Nabiyullah Idris aliyeshika utume baada ya mitume, baada ya kuondoka Shith. Amekuja Anush, hakuwa mtume. Amekuja Qinan, hakuwa mtume. Amekuja Mahlail, hakuwa mtume. Amekuja Yard, hakuwa mtume. Lakini Khanukh au ndo huyo mwenyewe Idris akaja akachukua wadhifa wa babu yake watano ambaye ndio Shith kuwa ni nabii baada ya Shith. Lakini katika Qur'ani Nabiyullah Shith falam yadhkura, hakutajwa katika Qur'ani. Katika mitume walioeleza katika Qur'ani ni 313. Katika hadithi mtume anasema mitume wote walioelezwa ndani ya Qur'ani ni mitume 313, lakini maarufu wanaotambulika katika kitabu hicho cha Qur'ani ni mitume 25. Lakini manabii wote ni 124,000. Manabii 124,000 arsalullaha fil alam, amewatuma Mwenyezi Mungu katika ulimwengu liyuhda nnas, au apate kuongoza watu, wa saadatihim, na apate kuongoza au kuwasaidia. Lakini Qur'ani imewataja mitume 313 tu peke yake. Wapo mitume wengine hawakutajwa majina yao, wapo mitume wengine wametajwa kwa majina yao, wapo wengine ni manabii tu. Tukimzungumza Imran, kuna akwali zinamtaja kuwa ni nabii, wengine wanasema ni katika ibadullah salihin. Tukimzungumza Luqman, wengine wanasema ni katika ibadullah salihin, wengine wanasema ni katika manabii wa Allah, wengine wametajwa kina Bulasa. Kila mtume katika Qur'ani au katika manabii takriban 313 idadi yao unaipata, lakini 25 au ndio wamerejewa mara kwa mara katika Qur'ani hiyo. Innahu kana siddiqan nabiyya, huyu alikuwa ni mtume mkweli na alikuwa ni mtume mwaminifu mno. Wa awwalu man yahutta bilqalam huwa Idris, mtu wa mwanzo sasa tokea ulimwengu kuumbwa, mtu wa mwanzo aliyekamata kalamu na kuiandikia alikuwa ni Nabiyullah Idris. Kwa hiyo Adamu amekuja duniani hakuwahi kushika kalamu hata siku moja. Shith amekuja na akaacha kizazi chake, hakuwahi kushika kalamu hata siku moja. Amekuja kila aliyekuja katika zama za kabla ya Nabiyullah Idris hakuwahi kukamata kalamu na wala hajui nini maana ya kalamu.
Walakin falaqad akrama Allahu nabiyahu Idrisa falaqad hatta bilqalam, ikawa ni mtume wa kwanza kuandikia kwa kalamu. Mtume katika hadithi sahihi anasema innahu kana nabiyan wa qad hatta bilkalam, na alikuwa ni hakika yake alikuwa ni mtume na yeye ndiye aliyekuwa ameanza kuandikia. Faman amana fadhak, basi mwenye kuamini ndo huyo. Mwenye kutaka kumjua aliyekamata hapa kalamu mwanzo, basi ndiye huyu Nabiyullahi Idris. Na katika wakati wake yeye kulikuwa kuna takriban lughat 30 lughat, fajaala Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akajalia, fajaalaha Allahu lahu nitaqa lisani, akazijalia zile lugha 30 zote Nabiyullah Idris akawa anazizungumza zote zile lugha Nabiyullah Idris anazizungumza kwa watu wake pasi na kuwa na chenga chenga katika lugha zile, au pasi na kukwama kwama katika lugha ile. Kila anayemfahamu katika ulimwengu wake ule aliokuwa akiishi Idris anazungumza lugha tofauti na ile aliyozaliwa nayo, basi yeye Nabiyullah Idris alikuwa akizungumza. Wa kana Idris min arabiyya min amudi nasab al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullah Idris ni katika kizazi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiunganisha ukoo kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuja kumpata Nabiyullah Idris, anakuja kukamatana na Mtume Muhammad sallallahu. Kwa hiyo ni katika Waarabu mtume wetu au huyu mtume anaitwa Idris, ni katika mitume wa Kiarabu. Tukumbuke historia ya safari ya mtume kidogo kwenda kumtaja Idris, kwa sababu Allah alisema warafa'nahu makanan aliya, na kwa hakika tulimuinua makazi ya juu kabisa. Kwa nini Allah akamuinua katika makazi ya juu? Turudi kuona nasabu yake baina yake yeye na mtume. Turudi kuona aliinuliwaje katika hiyo mbingu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alitoka safari yake ya Israi wal Mi'raj kutoka katika Baitullahi al-Haram ila ma fawqa sidratil muntaha, kutoka pale katika nyumba ya tukufu iliyokuwepo Makka mpaka mbali ya Sidratul Muntaha. Lakini kabla ya kufika huko min fawqi sidratul muntaha, falaqad bada safarihi, ilianza safari yake min tahti samai dunya, mwanzo wa chini ya dunia, mbingu ya dunia. Alipita katika mbingu ya kwanza akamuona Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Akapanda katika na mbingu ya pili akakutana na mtume mwingine. Akapanda mbingu ya tatu, mbingu ya pili alikutana na mtume Musa, alikutana na mtume Isa pamoja na Harun. Alikutana na Nabiyullah Isa kama sikosei. Katika mbingu ya tatu alikutana na Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Katika mbingu ya nne anakutana na Nabiyullah Idris alayhi salatu wassalam. Man bilbab, sauti inatoka ndani, kuna nani mlangoni hapo? Jibril akasema ana Jibril, ni mimi hapa sahibi ya Muhammad Jibril. Wa man ma'ak, uko na nani Jibril? Faqala ma'a Muhammad, niko na Muhammad. Awa qad bu'itha, ndio yule mtume aliyeletwa huyo? Faqala na'am, ndiye huyo mtume aliyeletwa. Fafutihati abwabi samai rabia, mbingu ya nne milango yote ikawachwa wazi ile. Akapita Nabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malaika wote waliokuwa katika mbingu ya nne, na tunaambiwa hum aktharu min banu adama wa jamii almakhluqati fi dunya. Hawa malaika waliopo katika mbingu ya nne ni wengi zaidi kuliko wanadamu wote na viumbe wote. Wote walikutana pale. Ni'ma almaji'u jaa, ni'ma almaji'u jaa, marhaban, karibu, ujio ulikuwa mwema. Kila malaika anatamani amuone mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah jalla jalalu falaqad kataba ismuhu min ama, anasema falaqad kataba ismuhu min amai arshihi, Mwenyezi Mungu ameliandika jina lake katika miguu ya arshi yake yeye mwenyewe. Kaandika jina la mtume wetu Muhammad, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kaliandika jina lake Allah katika miguu ya arshi yake.
Alisema, ya Rabbi, nisamehe makosa yangu mimi bihaqi Muhammad, nimekosea, nisamehe kwa haki ya Muhammad. Allah jalla jalalu akamwambia, atarifu Muhammadan walam akhluqhu min ba'd, sijamuumba, unamjuaje Muhammad? Anasema, lamma khalaqtani biyadayka ya Rabb wa nafakhta fiyya min ruhik falaqad rafa'tu ra'si ala amai arshika wa ra'aytu maktuban ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah fa'alimtu annaka lam tadif ismuka illa bikhalqin ahabbahu. Mimi nimeinua kichwa changu Mola wangu, nimeona katika miguu ya arshi yako umeandika neno na ukamwambatanisha mtu mmoja unayempenda sana anaitwa Muhammad, nikatambua hutaliunganisha jina lako na yeye mwingine yeyote isipokuwa kiumbe anapendeza kwako. Akamwambia, sadaqta ya Adam innahu la ahabbu alkhalqu ilayya, Muhammad mimi nampenda sana mno, nampenda yeye. Falaula Muhammadin lama khalaqtuka ya Adam, kama si yeye Muhammad nisingelikuumba. Falaula Muhammadin wa in lam tastaghfirni bihaqihi lama ghafartu lak, nisingelikusamehe kama usingenitaka msamaha kwa haki ya Muhammad, lakini nimekusamehe kwa sababu umenitaka msamaha kwa haki ya Muhammad, na kama si yeye mimi nisingekuumba we Adam. Basi mbingu ya nne malaika kila mmoja anataka kumwona huyo Muhammad ambaye ameletwa na Allah na anapendwa kweli kweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha bi Idris, mtume akamkuta Nabiyullah Idris face to face. Mtume akaambiwa na malaikatu ruh, akaambiwa na Jibril, fahadha abuka Idris, huyu ni aitwa Idris, fasallim alayhi, salimie. Idris akimtizama vizuri anamuona Muhammad, akamwambia marhaban bilibni salih wa binabiyin salih, karibu mwanangu mpendwa na mtume mpendwa. Yani marhaban bilibni salih, maanake kwamba karibu mwana katika ukoo unakuja kupata jina la Nabiyullah Idris, ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu. Marhaban bilibni salih. Alafu akaambiwa walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Jibril anamwambia na kwa hakika ameinuliwa na Mwenyezi Mungu katika position za juu Idris. Na hapa hapa katika mbingu hii ya nne ndipo Nabiyullah Idris aliaga dunia, alikufa katika mbingu ya nne. Tunaelezwa katika qisas, katika habari ya kwamba Nabiyullah Idris kana qalilun lahu min almalaika, alikuwa ana rafiki yake kipenzi sana katika malaika. Nabiyullah Idris alikuwa na rafiki kipenzi sana katika malaika, kama mtume alivyomfanya Jibril kuwa ni rafiki yake kipenzi. Ndio maana Jibril siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakufa katika ulimwengu huu, Jibril alilia mno sana. Malaika akamuuliza Jibril, limadha tabki ya Jibril, mbona unalia ewe Jibril? Faqala abki lianna qad quti'at arwahi, kuanzia sasa imekatika sasa roho za mitume, roho za mitume sasa zimekatika, na mimi sitatumwa tena katika ulimwengu huu, na Muhammad sasa ndo anakuwa mtume wa mwisho, sitakuja tena katika ardhi hii mimi, ila an taquma saa, kazi yangu imemaliza mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anambariki huyu malaika, anamteremsha katika kila siku ya Lailatul Qadr, malaikatur ruh. Ndio Allah akasema tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Tanazzalu almalaika, wanateremka malaika, waruhu fiha, akiwemo ndani yake ruh. Ruh maana yake huyu malaikatu Jibril anasema qad quti'at arwahi, Zile roho sasa za mitume zimekatika na hakuna tena utume baada ya Muhammad. Ndio maana ninalia kwa sababu sitateremka tena katika ulimwengu huu tena. Ninalia kwa sababu anaondoka kipenzi ninayempenda mno, Muhammad Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu huyu malaika katika Qur'ani aliposema, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha man allamahu allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Angalia alivyomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allamahu shadidul quwa man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, yeyote atakayekuwa adui wa huyu Jibril, basi atambue kwamba Jibril yeye ndo aloiteremsha Qur'ani nzima katika kifua chako. Atambue mtu hilo. Kwa nini uteue katika malaika, mimi nawapenda lakini Jibril yeye simpendi? Hapana. Wote mitume wamewekwa katika hadhi sawa na vyeo, malaika wamewekwa katika hadhi sawa na vyeo sawa, lakini wengine wameinuliwa katika utukufu. Allah anasema allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Kwa hiyo mtume anakutana na baba yake ambaye ni Nabiyullah Idris katika mbingu hiyo ya nne. Kwa hiyo kana linabiyullahi Idris khalilul lah, Nabii Idrisa alikuwa na kipenzi wake katika malaika. Tena malaika huyu ilikuwa hamwachi 24/7 hours, yeye yuko pamoja naye huyu malaika 25 au 27 saat, malaika huyu yuko pamoja na Nabiyullah Idris alayhi salatu wassalam, akimzungusha hapa na pale, wakizungumza hili na lile, na huku Nabiyullah Idris akifanya kazi yake kubwa ya da'wa kuhakikisha ya kwamba watu imani zao hazitabadilika. Na kwa hakika katika kipindi chake Nabiyullah Idris kulikuwa kuna watu wenye imani zilizokuwa nzito na madhubuti kwa kiasi kikubwa mno kiasi ya kwamba watu wake walikuwa sio wenye kupotea potea ovyo na wenye kubabaishwa babaishwa na shaitani laini. Ndio maana shaitani laini alikuwa akiwaza njia za kuwapoteza watu. Aliwafuata siku moja akawaambia, ya banu Adam. Iblis kashamuiza kichwa sana siku hiyo, ndo anapata rai, anawafuata wa mabwana, anawaambia ya banu Adam, enyi wanadamu, nataka niwaulize kitu kimoja. Man alladhi ta'budun, man alladhi ta'budunahu, mnamwabudu nani nyinyi? Faqalu na'budu Allaha ilahana wa qad khalaqana biyadayhi, tunamwabudia Mola wetu aliyetuumba sisi kwa mikono yake miwili. Faqala Iblisu la'natullah, Iblisi akawaambia la ta'budu Allah bal ubudu al-asnam, acheni kumwabudia huyo Allah, abudieni masanamu. Hakika yake yeye falaisa huwa rabbun, yeye sio mola huyo, abudieni masanamu, tengenezeni masanamu. Watu waliposikia maneno yale, faghadibu, wanasema faghadabu ghadbatan jadidatan, faghadabu ghadbatan kabir, wakakasirika makasiriko makubwa kweli kweli. Thumma nafaru alayhi, kisha wakaanza kumfukuza, wakamfukuza, farru alayhi, wakamfukuza tena na tena huko, alafu wakamrembelea na mawe, wakamwambia la uadhibannaka, tutakupa adhabu, lanuadhibannaka adhaban shadida fa innaka la shaytanu rajim, fa innaka la shaytanu rajim. Shaitani wakawa wanampiga wanamfukuza, huku akimwambia wewe ni shaitani uliolaaniwa, kwa nini unatuambia tusimwabudie Mola wetu? Kwa hiyo watu wake Nabiiullah Idris walikuwa kwa madhubuti katika ibada ya Mwenyezi Mungu, kwa mpaka kipindi hichi bado watu hawajapata kupotezwa na shaitani laini. Sasa siku moja Nabiiullah Idris aliletwa wahi, akaambiwa na yule malaika, inna Allaha ahabba ilayka an yarfa'aka ma fawqa dhalik kama amalu ibnu adama yarfa'u, Mwenyezi Mungu anapenda sana kukuinua wewe Nabiyullah Idris. Anapenda Mwenyezi Mungu kukuinua kama vile anavyopenda Mwenyezi Mungu kuyainua matendo ya wanadamu. Mwanadamu anapofanya matendo yake usiku kabla ya kulala, matendo yale yanapelekwa zake kwa Allah Jalla Jalalu. Kuna riwaya zinasema matendo yale yanakusanywa mpaka siku ya Alhamis, yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya nyingine zinasema matendo yanakusanywa kila siku, lakini siku ya Alhamis ni kukusanywa kwa matendo ya wiki nzima, matendo yako na kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengine kuandikwa katika kitabu chako cha mkono kulia au mkono kushoto. Ndio Mtume alipoulizwa katika saumu yake ya siku ya Alhamis, famadha qala Rasulullah, Mtume alisema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uhibbu an urfaa amali wa ana saimun, mimi napenda matendo yangu yapandishwe kwa Mwenyezi Mungu nikiwa nimefunga. Fakaifa siyamuka yaumul ithnain, vipi saumu yako siku ya Jumatatu? Anasema amma siyami yaumul ithnain fadhaka yaumun wulidtu, hiyo siku nimezaliwa, ndio maana napenda kufunga siku ya Jumatatu. Lakini siku ya Alhamis ni siku ambayo napenda matendo yangu yakusanywe pamoja nikiwa nimefunga ndani yake. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna libni adama amalu lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, matendo yake mwanadamu yote ni ya kwake, lakini saumu na kinachofungamana na saumu ni cha kwangu mimi na mimi ndo ninalipa. Haya, angalia matendo yanapokewa katika ibada ya saumu. Kwa katika sunna za Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anamwambia Mwenyezi Mungu anapenda kukuinua. Inna Allaha yuhibbu an yarfa'uka kama yarfa'u al-amal ibn Adam au banu Adam. Mwenyezi Mungu anapenda kukuinua kama vile anavyopenda Mwenyezi Mungu kuinua matendo ya wanadamu. Kwa hiyo nifanye nini? Akamwambia fa alaika biziyadati amalan, ongeza matendo, Mwenyezi Mungu atakuinua zaidi ya pale anapokuinua. Kwa hiyo kumbe Nabii Adam, Nabiyullah Idris alikuwa akipelekwa sehemu, lakini hafiki kule ambapo anatajwa zaidi. Kama alifika sehemu hiyo, anapandishwa mpaka juu, lakini siko kule ambapo tunaambiwa kila siku anafikishwa au amefikishwa. Kwa hiyo Nabiyullah Idris fazdada bil amal, akazidi kufanya matendo mazuri. Malaika siku hiyo akaja yule rafiki yake kipenzi kabisa. Alipofika akamwambia, leo nataka nikupeleke safari mbali na hapa. Akamwambia sawa. Akamwambia irkab ala dhahri. Yule malaika akaweka mgongo wake akamwambia panda mgongoni kwangu huko. Nabiyullah Idris akapanda juu ya mgongo wa yule malaika, au waraha, wakaondoka min tahti al-ardi ila ma fawqa as-samawat, wakatoka ardhini wakaenda zao mbinguni. Sasa wakapita mbingu ya kwanza, wakapita mbingu ya pili, wakapita mbingu ya tatu, kama vile mtume wetu Muhammad alivyokuwa akipita asra birutba ila rutba, anapita mbingu mpaka mbingu nyingine. Asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami lamma khatarta bihi iltafu lisayidihim kashurbu bilbadri au kaljundu bilalami sallu waraaka minhu wa kullu dhi khatarin faman yafudh bihabibillahi yatamami faman yafudh bihabibillahi yatamimi. Mpaka fashaqqa as-samau ar-rabi'a, mbingu ya nne akachana pale. Falaqiya malaku khalilu Idris malaikatu ruh malakul maut. Yule malaika rafiki yake Idrisa akakutana na malaika mtoa roho ambaye ni nabii, ni malaika malakul maut. Wakakutana katika mbingu ya nne. Pakapita maneno pale, wanasema fajara alkalamu baina malakul maut wa sahibi Idris. Yakawa kuna mazungumzo yanapita baada ya malaika wa mauti pamoja na yule malaika rafiki yake Idris. Sasa katika mazungumzo yao inasema wa fi kalamihim, katika mazungumzo yao sasa, wa fi kalamihima, na katika mazungumzo yao, fadhukira, akatajwa Idris, Nabiyullah Idris, Malakul Maut akamtamka Idris, laqad arsalani Allahu ila al-ardi, Mwenyezi Mungu kanituma ardhini nimwendee Idrisa. Hal tara Au anamwambia hal raaita Idris, umemuona Idrisa? Kwa hiyo malakul mauti kumbe anazungumza naye, hajamuona Idrisa bado wakati huo. Yule malaika akamwambia huwa dha fi dhahri. Malaika akamwambia unamtafuta Idrisa, Idrisa huyu yuko mgongoni kwangu, ni naye namtembeza leo. Yule malakul mauti akasema ya lilajab, ni ajabu iliyoje. Amarani Allahu an aqbida ruha Idrisa, Mwenyezi Mungu kanituma mimi nije nichukue roho ya Nabii Idrisa. Bainama huwa yatajadhabani au naam yatajadhabani atraf alhadith idh huwa Idris alayhi salatu wassalam min dhahri almalaikatu khalili. Wanazungumza malaika Jibril, Nabiiullah Idris yuko nyuma ya mgongo wake, sema Idrisa huyu hapa nyuma yangu. Sema Mwenyezi Mungu amenituma mimi kuja kutoa roho ya Idrisa katika mbingu ya nne. Idrisa yuko hapa, kumbe kashafika. Na hadithi kama hii ilitokezea wakati wa Nabiyullahi Suleiman alayhi salatu wassalam. Katika wakati wa Nabiyullahi Suleiman alayhi salatu wassalam, siku moja Suleiman yuko amama muazaratihi, mbele ya mawaziri wake, yatahadathuna ma bainahum, wanazungumza mambo ambayo yaliyopo baina yao. Yatahadathuna ma hadathu bainahum, wanazungumza mambo yanayotokezea mbele yao. Fadakhala malakul mauti ba'da qalil, wapo katika kikao, mara akaingia malakul maut. Faamida ila Suleiman, yule malakul mauti akatoka mpaka akamwelekea Suleiman nabiyullah. Alipofika mbele yake yule malakul mauti akawa anazungumza na Nabiyullah Suleiman, wa huwa mutawajjiha basarahu mubakkira ala rajuli waziru Suleiman, akiwa amenyosha macho yake vizuri hivi kwa waziri wa Suleiman. Yani hamtizami Suleimani, anamtizama yule waziri wa Suleimani pale aliko, huku anazungumza na Suleimani. Fabada ma khatama kalamihi, baada ya kumaliza maneno yao, faraha malakul mauti, malakul mauti akaondoka sasa pale. Fajaa waziru Suleiman amama Suleiman faqala lahu ma hadha alladhi qad a'jabani, mtu gani huyu? Waziri wa Suleiman kaja kwa Suleiman, sema mtu gani huyu, mbona kaniajabisha mno? Falaqad addama wajhahu ilayya, uso wake ulidumu kunitizama, nitizama tu. Malakul mauti Nabiyullah Suleiman akamwambia fa innahu malakal maut, yule ni malaika wa umauti. Akamwambia malaika wa umauti? Naam, na alikuwa ananitizama mimi malaika wa umauti. Subhanallah, wote tulikuwa humu ndani anitizame mimi tu, mimi tu, malaika huyu wa mauti. Sema naam, amekuja hapa ana mambo yake, alikuwa anazungumza na mimi. Akamwambia ya Suleiman, muri lhawa an tursilani baidan min al-ardi alladhi qa'ada bihi au qa'ada biha malaka almaut, naomba uambie upepo, uamrishe upepo unipeleke mimi ardhi ya mbali kabisa, sitaki mimi kukaa tena ardhi aliyoikanyaga malakul mauti, naogopa sasa, niondoe hapa, nipeleke mimi mpaka katika ardhi ya India. Faamara Sulaimanu rih, Suleiman akauamrisha upepo an tursilahu baidan min ardhi Filistin, impeleke ardhi ya mbali kutoka ardhi ya Filistini. Akapelekwa zake mpaka katika ardhi ya India, upepo pale pale ukamrusha huko India. Falamma wasala hunaka fawajada wajhahu bainahu wa baina wajhi almalakul maut, anatua tu pale anapotua ndo malakul mauti yuko mbele yake. Ndo nitaka nishangae nikukute kule wakati nimeambiwa huku. Pale pale akamfyeka roho yake malakul maut. Baada ya habari ile kutokezea, malakul mauti akarudi kwa Suleiman akamwambia, falaqad a'jabani hadithan marra bina, mimi imeniajabisha hadithi iliyopita kidogo muda mchache hapa. Akamwambia ayi alhadith, hadithi gani hiyo? Unajua malaika wanawatembelea mitume. Kwa hiyo sasa wakienda wale malaika huwa wanaulizwa na mitume, ajita qabidan am zairan, umekuja kunizuru au umekuja kunitembelea tu? Kwa hiyo malaika anasema jitu zairan, nimekuja kukutembelea tu leo, au jitu qabidan, nimekuja kukutolea roho yako. Kwa siku hii anakuja malakul mauti kuja kumtembelea tu Nabiiullah Suleiman. Kwa hiyo anasema nimepata ajabu sana kuona kwamba yule waziri wako mmetumwa na Mwenyezi Mungu, amarani Allah an aqbida ruha waziraka fi ardi Hinda, ajibtu falaqad raaituhu min huna min sa'atin allati amarani Allah an aqbida ruhahu hunak. Nimeajabishwa kuiona roho yake iko hapa, wakati mimi Mungu kaniambia nikatoe roho kule baid katika ardhi Hind. Nikasema atafikaje huyu mtu kule, apande gari, apande farasi, apande nini, afike India, wakati mimi nimeambiwa ikifika saa 2 dakika 3 toa roho yake hapo, na mimi saa 2 kamili niko zangu kule. Atafikaje huyu? Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria mambo yake. Ndio maana kuna yale mambo matano la ya'lamuhunna illa Allah. Mambo matano. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya mambo matano siri yake anaijua Allah peke yake. Siku hiyo aliyaota mambo matano haya Imam Malik ibn Anas. Imam Malik akamfuata Muhammad Sirin akamwambia, fassiruha li, hebu nitafsirie hii ndoto yangu. Falaqad raaitu malaka, nimemuona mimi malaika katika usingizi wangu, malaka almaut, tena malaika wa kutoa roho. Fasaltuhu, nikamuuliza, kam baqiya min umri, nimebakisha umri gani katika dunia? Faasharani, akanionyesha mimi khamsa min asbi'ihi, vidole vyake vitano. Faqabla an unabbiani, kabla hajaniambia habari yake hizi, nikashtuka kutoka katika usingizi wangu. Fasiruha li, hebu nitafsirie. Akamwambia, ya Imam, inna ru'yatak ala khamsi umurin la ya'lamuhunna illa Allah, ndoto yako iko katika mambo matano hayajui mwingine yoyote isipokuwa Allah. Ndio hayo, hakika ya Allah kwake kuna ilmu ya kiyama. Hakuna mwenye kujua siku ya kiyama itakuwa lini, hakuna mwenye kujua. Sote tunaamini kwamba kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, lakini hakuna anatambua mtu Ijumaa gani. Wayunadhilu lghaitha, na Mwenyezi Mungu ndio anateremsha mvua. Wayalamu ma fil arham, anajua yaliyomo ndani ya matumbo ya kina mama. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi inajua kesho itachuma nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi inajua katika ardhi gani itakufa. Hakuna nafsi inajua katika ardhi gani itakufa. Wangapi walikuwa wanaishi katika ardhi hizi hizi wameondoka, wameenda kufa mbali hapa? Wangapi tunao wagonjwa miaka nenda miaka rudi, wameenda kufa mbali kabisa. Kuna watu wametoka kwa ardhi za kwao wamekuja kufia hapa. Kwa hiyo hakuna nafsi inajua katika ardhi gani itakufa. Pengine wewe usife hapa, pengine yule asife hapa, hakuna mtu anajua. Ndio maana Allah katika Qur'ani anasema ma kana Muhammad, anasema katika suratu Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sanajzi ash-shakirin. Wama kana linafsin illa an tamuta biidhni llahi kitaban muajjala waman yuridi thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yuridi thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, haikuwa nafsi yoyote isipokuwa itakufa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu pale inapoandikiwa. Kwa hiyo ukifika wakati wa ajali yako, lan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, ikifika wakati wa kifo chake mtu anakufa pale alipoandikiwa. Wallahu khabirun bima ta'mal, anajua Mwenyezi Mungu. Nimeajabishwa kuona waziri wako yuko hapa wakati Mungu kanituma nitoe roho yake kule. Nimekwenda nimefika, yeye kashafika zamani kabisa, nikachukua roho yake nikaipeleka kwa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo sasa malakul maut anamuuliza yule malaika sahibi yake Idris, nimeajabishwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu kanituma nitoe roho ya Idrisa katika mbingu ya nne, lakini mimi nimefika mbingu ya nne bado Idrisa yuko ardhini. Nikamuuliza, ya Rabbi, ewe Mola wangu, Fakaifa aqbidu ruha Idrisa wa huwa fil ardi walaqad amarani an aqbida ruhahu fi samai rabi'a. Umeniambia nitoe roho yake mbingu ya nne, vipi nitaitoa wakati yeye ni kiumbe wa ardhini, anafikaje huku juu? Mwenyezi Mungu akamwambia nenda katoe roho yake katika mbingu ya nne. Kwa katika mbingu ya nne pale Jibril, Malakul Maut yule akaja akachukua roho ya Nabiyullahi Idris. Kuna akwali zinasema akazikwa huko huko mbinguni pasi na kushushwa huku ardhini. Kwa hiyo akabaki kule kule mbinguni. Lakini baba yake Idris ambaye babu yake wa sita Adam alayhi salatu wassalam, Adam yeye alizikwa katika ardhi ya Baitul Maqdis, Palestina, ndiko alikozikwa Adam. Wao ni watu wa Makka, lakini aliposema ya kwamba itakuja kutokezea tufan, ulipofika wakati wa Nuh, anasema inna Nuha alayhi salatu wassalam, hakika ya Nuhu, mtume Nabiullah Nuh anasema lamma kana zamanu tufan, zilipofika zile zama za tufan, sasa maji yameshakuja. Fahamilahu huwa wa Hawa fi tabut, akauchukua mwili wa babake Adam. Mili ya mitume haiozi na wala haichakai. Akauchukua mwili wa babake Adam Nuhu, akauchukua mwili wa mama yake Hawa, akaitia milili katika sanduku, alafu akalipakia sanduku lile katika jahazi lake, wakenda mpaka Palestine katika Baitul Maqdis pale, akaizika miili hii ya Nabiyullahi Adam pamoja na mke wake Hawa pale Palestine. Na Bibi Hawa alikufa mwaka mmoja baada ya kufa Nabiyullahi Adam. Kwa hiyo amekufa Adam, umepita mwaka mzima, ndipo akaja akafa Bibi Hawa, na kizazi cha Adam chote kikafa, lakini Shith ndipo akapata watoto mpaka tumempata huyo mtume wetu wa leo anaitwa Idris. Na Idris habari yake ndio imemaliza katika namna kama hiyo. Kumalizika kwa kisa cha Nabiyullahi Idris ndio mwanzo wa kisa cha Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, kwa sababu kuna muwasala ambayo yattasilu min baina qissatin madhiya ila qissatin ukhra. Katika kisa kinachopita na kisa kingine kunakuwa kuna connection kubwa baina yake, kwa sababu kufa kwa Nabii Idrisa kuna matukio ya ajabu yametokea katika ardhini ambayo hayo ameyafanya Iblis la'natullah. Na katika ulimwengu huu kulitokea mashujaa takriban sita ambao Qur'ani imewataja mashujaa hao sita ambao makafiri wanawafanya mashujaa sita hawa ambao Qur'ani imewataja kuwa ni miungu. Ni mashujaa gani hao wa Qur'ani waliotajwa na Mwenyezi Mungu? Naombeni tuhudhurie katika wiki inayofuata biidhnillahi taala, tuje tuendelee katika maisha mwanzo wake kisa cha Nabiyullahi Nuhu, tuone heka heka alizokutana nazo Nuhu katika maisha yake na safina yake na kumalizika kwa uhai wake na umri aliopewa katika ulimwengu huu. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika khairi hizi akatukusanya tena katika viwanja vya khairi huko tunapoelekea. Ajalie matendo yetu mema tunayoyafanya katika viwanja hivi, ajalie ni sababu ya kuingia kwetu katika Firdaus. Ajalie mema na mambo mengi tunayoyachuma katika sehemu hizi iwe ni sababu ya kufutwa kwa madhambi yetu ambayo tunayapitiliza na kuyafanya kila leo. Ajalie sehemu kama hizi iwe ni sehemu za kwenda kukutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'alla sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.